Sasa nataka niweze kuongea na kijana unanisikiliza. Nataka niongee na vijana wote waishio duniani. Nataka muweze kunifuata kwa makini sana. Bahati nzuri mimi ni kijana mfano wa ninyi, lakini si kama kijana kwa asilimia zote. Ni kijana mfano wa ninyi, lakini si kama kijana kwa asilimia zote kabisa. Maana tabia nyingi sana za ujana nyingi sana nimefanikiwa kuzikimbia bado mapema sana, kufanikiwa kuzikimbia kwa asilimia nyingi sana. Tamaa za wanawake, penda sana kujihusisha sana na mambo ambayo hayampi Mungu utukufu, penda sana kupendelea sana kukaa na wanawake muda wote, kuongea sana wanawake kwenye simu muda wote. Hayo mambo nimeyaepuka kwa asilimia nyingi sana. Mimi nikiongea kwenye simu na mwanamke yoyote, wala tu sio hata mwanamke yoyote, mtu yoyote, kwa wiki ikipita sana, ikienda sana, ikienda sana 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 ni mara mbili au mara tatu, lakini kwa kawaida kabisa ni mara moja, mtu yoyote. Ikienda sana zaidi, yaani ikienda zaidi kabisa mara hizi mara tatu, lakini kwa kawaida ni mara moja. Na hata nisiongee kwenye simu kwa sababu wiki nzima, yaani tu ikiwezekana nisiongee kwenye simu kabisa wiki yote nzima. Kwa nini nisiongee kwenye simu wiki nzima? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo najaribu kuviepuka, najaribu kuepukana navyo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kwa asilimia zote leo tuna vijana ambao wanaoa, na ni kweli wanaoa, lakini ukiangalia pointi kubwa, sababu ambazo zinawafanya waoe kwa haraka sana, utaangalia ama utaona kuna vitu ambavyo vimewashawishi hadi ifike hatua wanaoa, ikiwemo tamaa. Tamaa ya mwili kwa asilimia nyingi imekuwa ni sababu ya kuwafanya vijana wengi sana, wengi sana waangukie kwenye ndoa kwa asilimia zote. Sasa utakuta vitu mfano wa hivyo, kijana anashindwa kujizuia kimwili, anaamua tu kuliko kuharibu haribu mwili wake, ni afadhali amtafute mwanaume ama amtafute mwanamke waweze kufunga ndoa. Kwenye akili yake kumejaa sana mawazo ya zinaa, uzinzi, uasherati, mawazo machafu mengi sana yamejaana huko, na hisi kichwa kinaniuma, lakini nitapambana hivyo hivyo. Imetupasa kuwa tayari ndio unaofaa na usiofaa. Kwa hivyo vijana wengi sana wamekuwa ni watu ambao wamejawa na akili nyingi sana, mawazo mengi machafu sana kwenye vichwa vyao. Utakuta amekaa tu chini namna hii, utafikiri anafikiria vitu vikubwa sana ambavyo vitamjenga kimaisha, lakini kumbe ukuta anafikiria mwanamke, na ukuta anamvua mwanamke nguo kupitia mawazo, anazini mwanamke kupitia mawazo na vingine vyote. Sasa ni vitu ni hayo haya mambo ni yako namna hiyo, ni kweli kabisa na niamini. Sasa mimi ni kijana ambaye kwa asilimia nyingi sana mkiniangalia, huenda mtasema kwamba najisifia, lakini si kweli. Nasema tu ukweli uliopo, naongea tu kweli iliyopo. Mimi ni kijana tu mdogo ambaye nina miaka midogo sana, midogo sana. Nikwambia kwamba kijana mwenzangu, unajua ni muhimu sana kwa kijana kumcha Bwana aliyakuwa bado ni kijana mapema sana, kabla hajaharibika ama hajaharibiwa na dunia hii. Nakwambia usipokimbilia kwa Mungu bado ni mapema. Nakwambia tu wewe, Mungu akusaidie sana, maana ni hivyo. Sasa vijana wengi sana wanakuja kwenye kuoa. Si mbaya kuoa, lakini kwa nini unaoa? Nakwambia usipojiweza kimwili kabla ya ndoa, hauwezi kuweza mwili wako katika ndoa. Nakwambia Hapana, mimi nitajiweza nikioa. Hapana, mtu wa Mungu, hapana. Ndoa haimalizi tamaa ya zinaa iliyomo ndani. Nakwambia kweli, ndoa haiwezi kazuia tamaa ya mwili ndani yako. Huenda inaweza ikazuia, lakini kwa asilimia nyingi ndoa kabisa, kitu kiitwacho ndoa, ndoa haidhibiti tamaa ya mwili kwa asilimia zote. Huenda itazuia, lakini kwa asilimia 100, kwa asilimia nyingi kabisa, ndoa haizuii tamaa ya mwili ndani yako. Nakwambia, usipouweza mwili wako kabla ya ndoa, yaani mwili wako usipoweza kabla ya ndoa, hakuna uwezekano wa kuweza mwili huu ndani ya ndoa. Nakwambia kweli, baada kabla ya ndoa ukiwa tu mchepuko mchepuko hautulii, nakwambia hata kwenye ndoa utakuwa na tabia hiyo hiyo. Andiko kwa wazi, maana matendo yao yafuatana na wao. Kwa hivyo haiwezekani kwamba ukisha kuoa uache baadhi ya matendo. Inawezekana kuacha baadhi ya matendo baada ya kuoa, lakini ni vigumu sana kuyaacha kwa asilimia zote. Sasa ninashangaa sana na vijana ambao wanaoa eti kwa kisingizio, nataka nimalize tamaa ya mwili, nataka tamaa ya mwili niondoke. Nakwambia tena, baada ya kuoa tamaa ndio unaona, tamaa ndio inawaka sana kwa wingi ndani yako. Hebu tumtazame Yesu. Yesu ameingia kwenye mfungo, mjaribu hakumjia, lakini baada ya kuanza kusikia njaa mjaribu akamjia. Mathayo 4 tuanze pale kwenye 1. Hebu kwenye ndoa tamaa zitaisha. The moment unaingia, adui anakupa nguvu ya uovu. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia. Kwa hiyo zile siku zingine zote alizifunga vizuri na mjaribu hakumjia siku hizo, lakini alimjia siku ambayo anasikia njaa. Inawezekana hii ilikuwa siku ya mwisho ya mwisho wa mfungo huenda, kwa sababu siku ya mwisho wa mfungo mwili wa njaa wake inakuja kwa kasi sana. Mwishowe, yani mwisho wa mfungo, mwisho akaona njaa, na baada ya kuona njaa mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Shetani hakumjia wakati haoni njaa, hapana. Alimjia wakati anasikia njaa sana, anasikia hamu sana, anasikia hamu sana, hamu sana, hamu sana. Sasa kamjia sasa kwa nguvu. Nisema sasa kaanza kumjaribu, ikiwa ndio mwana geuza juu, Wengi wetu sasa vijana tunaangukia sana kwenye ndoa, si eti kwamba kwa sababu tuko tayari kuoa. Tuambiane tu ukweli uliopo. Ukweli uliopo ni kwamba asilimia nyingi ya vijana wanaooa zamani hizi za leo, si kwamba tuko tayari kwa ndoa, hapana. Huenda wapo, lakini kwa asilimia kubwa wengi wao hawapo. Wanasukumwa na tamaa ya mwili, wanasukumwa na mawazo machafu yaliyowajaa, wanasukumwa na video chafu za ngono ambazo zimewajaa kwenye akili. Wanasukumwa na staili nyingi sana za zinaa. Ndio maana wanakimbilia kwenye kuoa. Wanasukumwa na staili ambazo wanaziona kwenye video chafu za ngono. Hizo ndizo ambazo zinawasukuma ili wakafanya kitendo cha ndoa. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka niongee na kijana. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Mhubiri 12:1 kwa wazi kwamba Mkumbuke muumba wako siku za ujana. Unajua tu hapo tumeambiwa kwamba tumkumbuke muumba na sio kumkumbuka mwanamke. Please, naomba mnifuate kwa makini sana. Mimi ni kijana kama ninyi. Mimi sina mwanamke ninayempenda yeyote. Huenda wako ambao wananipenda mimi, lakini mimi sina mwanamke ninayempenda yeyote. Huo ndio ukweli uliopo. Hata chembe ya tamaa kwa mwanamke yeyote ndani yangu haipo. Mkumbuke muumba siku za ujana wako. Nini maana hiyo? Mara kadhaa nimejaribu kufungua nini maana ya hii. Ni kweli waweza kumkumbuka muumba siku za ujana wako, jina la muumba wako. Ni kweli ndiye Mungu aliumba, ni kweli yupo, unaamini kabisa yupo, lakini kukumbuka jina la muumba wako haitoshi, kwa maana waweza kulikumbuka jina na ikawa ni sifuri bila faida yoyote. Kumkumbuka muumba siku za ujana ni kumwishia muumba wako, ni kumwishia Mungu siku za ujana. Ilikuwa leo mida ya saa 9 saa 10 na kosa kosa hivi, mama alituita nje tukaongea baadhi ya maneno pale, lakini ambacho alinishitua kwacho, akasema kwamba hebu waangalieni wenzenu wanaoaoa, lakini ninyi hamuoe. Hebu basi mtafute pesa mkaoe. Mimi nikashtuka sana, kasema mimi nilishtuka sana kusikia neno hilo, nikasema okay, wanaoa wao. Sasa hapo sasa nasema kwenye moyo wangu sasa, okay, wanaoa wao. Swali ni je, mimi hapa nioe kwa sababu mwingine ameoa? Ni je, nioe kwa mkumbo? Na mimi nawaambia kwa asilimia zote, sifanyi kitu kwa mkumbo wa mtu yeyote. Sifanyaji kitu kwa sababu yeye amefanya, na sitaoa ama ni sitaoa kwa sababu huyu hakuoa, ama nitaoa kwa sababu ameoa. Hicho ni kitu ambacho hakiingia akilini mwangu, na ndio maana nimeshtuka sana, nimeshtuka sana, nikasema basi, lakini mimi kwa kuoa sasa hivi hiyo bado ni fumbo, yani hiyo ni yani bado yani mfano ni kitabu hiki ambacho kimeongelea maisha yangu yote. Haya, nataka tu mkifunge kwanza kitabu hiki kiwe namna hii, yani historia kwa kwangu mfunge kwanza namna hii, yani iwe hivi, maana ni bado sana, bado sana. Wengi vijana wanaoa tu. Mimi sina wivu yoyote, hapana, hapana, lakini kwa asilimia kubwa wengi wanaoa kwa sababu huyo ameoa. Ndio maana baada ya ndoa wiki moja mbili tatu mwezi, ambao walikuwa na furaha nyingi sana wanaanza kuchokana, mshamchoka. Sasa kijana, unifuate kwa makini sana. Hebu niendelee kwenye kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili 2:12 Timotheo. Lakini zikimbieni, samahani, lakini zikimbie tamaa za ujana. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Paulo anamwambia Timotheo kwamba Timotheo, hebu nianze kwanza 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini zikimbie tamaa za ujana, ukafuate haki na imani na upendo, amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Kwamba zikimbieni tamaa, kwamba zikimbie Tamaa za ujana. Sasa hapa naongea kwa ujumla sasa, ndio maana natia zikimbieni, na kwamba ni kwa wote sasa, lakini hapa alikuwa anaongea na Timotheo kwamba zikimbie, na ndio maana hakutia zikimbieni. Ingelikuwa anaongea na watu wengi hapa, basi angelitia zikimbieni, lakini kwa sababu alikuwa anaongea na Timotheo akatia zikimbie kwa ishara ya mtu mmoja, kwamba zikimbie tamaa za ujanani. Kijana unanifuatilia, hebu kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 9 pale, kwamba jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Nitarudi huko, hebu tu nipanzie nianzie tu hapo. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii, akilifuata neno lako. Kwa kulitii akilifuata neno la Mungu. Hiyo ndio njia yote ambayo, yani hiyo ndio option yote ambayo kijana yeyote ambaye anaweza akaitumia ili kusafisha njia yake. Kijana, hauwezi kusafisha njia yako kwa ndoa, hapana. Hauwezi kusafisha njia yako kwa pesa, hapana. Njia ya mtu husafishwa kwa kumtii Mungu akilifuata neno lake. Sasa ikimbieni tamaa ya ujana, kafuate haki, imani, upendo, haki, imani, upendo, amani pamoja na wale wamchao Bwana. Sasa vijana tunatakiwa tuweze kumcha Bwana maadamu bado tunaishi. Ndoa ni oweni, si mbaya, oweni si mbaya, lakini kumbukeni Mungu yupo hapo, Mungu yupo kando, kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Lakini leo wake ndio taa ya miguu ya baadhi ya vijana, kwamba nisipotembea na mke wangu njia yangu itakuwa giza. Lakini nakuhakikishia ukilikosa neno la Mungu, hata utembee na mke wako, mwanamke wako, njia yake itakuwa ni giza maradufu. Kwa hiyo taa ya miguu yako si mwanamke, si zinaa, si uasherati. Taa ya miguu yako kijana, kama kijana, ni neno la Mungu. Utii, ukilifuata neno la Mungu ukafuata haki, imani, upendo na vingine vyote. Lakini leo tunafuata wanawake. Si mbaya, si mbaya, si mbaya, lakini kumfuata mwanamke bila Mungu ni kitu bure. Sipendi kuongea sana. Kufuata mwanamke bila Mungu bure sana. Mimi nimeamua kuwa hivi nilivyo, nimtafute Mungu, niutese mwili kwa kuunyima baadhi ya vitu, mfano kuangalia mamuvi haya nimeacha kitambo sana. Kuangalia pornography nimeacha kitambo, zamani sana. Kuongea sana na kwenye simu nimeacha sana. Kama yani, ukiwauliza vijana wangu ambao natoka nao kazi kwamba kati yenu nyinyi wote ambaye alikuwa akiongea kwenye simu sana hasa na wanawake, utakwambia ni yule pale. Yule alikuwa anaongea, alikuwa vibaya sana, vibaya sana. Ulizeni historia mjue, na sio tu kuanza kumsema mtu na mjue historia yote ya mtu huyo. Mimi kijana mdogo sana ambaye nina hatua ndogo sana. Hii ni hatua ndogo sana, lakini si dharau hatua.
Njia yangu sikuisafisha kwa kutafuta heshima kwa wanadamu, hapana, ila heshima inakuja baada ya kutii neno la Mungu na kulifuata. Bwana asifiwe sana. Ndipo heshima inakuja, ila heshima haiji kwa kuwa na wanawake wengi, hapana. Heshima ya mtu haiwi katika fedha. Ni kweli utakuheshimu, lakini ukimkosa Mungu umepotea sana. Sipendi kuongea sana. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake Bwana, akitii na kulifuata neno la Mungu. Lakini bahati mbaya huko mitaani kuna vijana wengi sana ambao wamekalia tu pombe, wamekalia zina, uasharati, mabinti ovyo, uchi mtandaoni na vingine vyote. Lakini nakwambia hakuna furaha nje ya Yesu. Ni kweli utafurahi, lakini ni ya muda kitambo sana, ni ya muda sana furaha hiyo ambayo. Mimi nikushauri kwamba kijana yote ambaye unaishi kwamba ni kijana na umekuwa, mimi nakuhakikishia kwamba uzima wako ama amani yako haiwi kwa mwanamke yeyote, haiwi kwa pombe, kwa zina, kwa uziko, kwa usharati. Amani ya moyo wako. Hiki kitabu hiki